Na vitabu vyote vinazungumza habari ya kutenda mambo mema kama haya. Lakini kubwa kwanza tumpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye ni mzazi na amesimama kwenye zamu zake vizuri kama mzazi, na akaona mbele na akaweza kuwa champion kwenye kuhakikisha kabisa kwamba tunaleta matumaini kwa kundi kubwa la vijana, akina mama hawa watarajiwa waweze nao sasa kuiona kesho yao nzuri. Hatujui kitakachotokea. Yawezekana kwa mpango huu tukapata viongozi wakuu wa kitaifa kupitia hao ambao tunaona leo hawakufaa. Ukishakuja duniani Mungu akaruhusu upumue, usikate tamaa. Liko jambo Mungu ana makusudi nalo. Haijalishi nini kimetokea, kama kilivyotokea kwa watoto wetu hao wa kike, bado Mungu ana jambo pamoja nao. Na ndiyo maana kiongozi wetu mpendwa Mheshimiwa Rais, haya ni maono ya kimbingu yanakuja kwenye majira na muda tofauti kwa watu tofauti. Kwa hiyo alivuviwa na Mwenyezi Mungu, akaangalia na viongozi waandamizi wa serikali wakalibeba, na leo hii tuko hapa na timu kubwa ya machampion kutoka mikoa karibu 10 ya Tanzania bara.
Ndugu mgeni rasmi, katika mradi huu Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima tulijiwekea lengo la kuwawezesha wasichana 3,000 kila mwaka kuendelea na masomo yao ya sekondari waliokatisha kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo sababu kuu ya ujauzito. Ni furaha kwetu kuwa tumeweza kusajili walengwa 3,333 kwa mwaka huu na hivyo kuvuka lengo. Aidha, tumeweza kuwa na jumla ya vituo 131 na walimu 802 katika mikoa yote 26 ya Tanzania bara. Walimu hawa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni walimu waajiriwa wa serikali wanaofanya kazi katika maeneo ya mradi. Hatukuwaajiri bali ni walioko kwenye ajira ya serikali tayari. Pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunajivunia kuwa katika mkoa wako wa Mwanza tumeweza kuwa na vituo 14 vya mradi vyenye jumla ya wasichana walengwa 241 katika halmashauri zote 8. Idadi hii ya vituo 14, ndugu mgeni rasmi, inaweza ikaonekana pengine ni ndogo, lakini ukilinganisha na vituo 131 nchi nzima, ukigawanya vituo 31 kwa mikoa 26, tuna wastani wa vituo 5 kila mkoa, kwamba kila mkoa ungekuwa na vituo 5, lakini mkoa wako wa Mwanza una vituo 14.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utupelekee salamu zetu za shukrani kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na mama yetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuiwezesha Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima kutekeleza mradi huu muhimu wa kuwarejesha shuleni wasichana waliokatiza masomo yao kwa sababu moja au nyingine. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukisoma takwimu za kielimu inaonyesha kwamba tatizo la wanafunzi ku drop out lipo, limekuwepo na sasa hivi lipo kama kiwango cha 4% hivi kati ya wanafunzi wote wale ambao wanaandikishwa kusoma katika elimu hii ya sekondari, hasa hii seko ya kwanza kwa maana ya form 1 mpaka form 4. Na tatizo la drop out limeonekana kuwa kubwa zaidi upande wa wasichana walioandikishwa kusoma elimu hii. Na sababu za wasichana wengi kudrop tunazifahamu, Mkuu wa Mkoa. Kuna sababu zile zinazotokana na utoro, yani truants, lakini kuna sababu zile ambazo zinatokana na ujauzito, wanakuwa wameanguka, wamedondoka hapa na pale, lakini pia kuna sababu tu zingine ambazo Na changamoto za kifamilia.
Natambua kuwa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, kwa kushirikiana na Benki ya Dunia inatekeleza mradi huu wa miaka 5 ambao ni 2021 mpaka 2026 wa kuimarisha ubora wa elimu ya sekondari, yaani Secondary Education Quality Improvement Project SEQUIP. Lakini pia, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, katika mradi huu Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima imepewa jukumu la kuimarisha utolewaji wa programu ya elimu ya sekondari kwa njia mbadala unaofahamika kama SEQUIP AEP, yani Alternative Education Pathway. Mradi huu umepangwa kwa kuwafikia wasichana 12,000 wenye umri kati ya miaka 13 hadi 21 waliokatisha masomo ya elimu ya sekondari kwa sababu mbalimbali, ambapo serikali inagharamia ada za walengwa. Huu ni mwendelezo wa nia njema kusema awali wa serikali ya awamu ya 6 wa kutoa elimu bila malipo na sehemu ya utekelezaji wa mipango mbalimbali ya maendeleo ya kitaifa na kimataifa ikiwepo malengo ya maendeleo endelevu na dira ya maendeleo 2025. Kwa hiyo niwakaribishe Mwanza kwenye kikao hiki. Eneo hili ni eneo jema sana, na mimi nawahakikishia ndani ya siku 4 kuwepo tu kwenu hapa mtapokea baraka za Mwenyezi Mungu pia. Kwanza ni mkoa pekee ambao hauna joto kali wala baridi kali, hali ni tulivu, alafu hakuna jam sumbufu kwamba nitafikaje kule, nitafikaje kule. Na ukichoka unazunguka kwenye ziwa Victoria unapata breeze kidogo ili refresh. Kwa hiyo mtakubaliana na mimi kwamba ndani ya siku 4 mtarudi mkiwa na nguvu sana kwenda kutekeleza programu hii.